بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na sharhi ya kashfi ash-shubuhat au kashfi ash-shubuhat للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمة الله تعالى عليه رحمة واسعة. Tulitaja wiki iliyopita jawab ambalo ni mujmal. Leo insha Allah tataja jawab ambalo ni mufassal. Qala wa amma aljawab almufassal fa inna a'daa Allah lahum i'tiradatun kathira. Inna a'daa Allah lahum i'tiradatun kathiratun ala dini ar-rusul yasudduna biha an-nas anhu. Maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala wana pingamizi nyingi kwenye hii dini ya mitume, yani dini ya tauhid, dini ar-rusul yani dini tauhid. Yasudduna biha an-nasa anhu, wakazuia watu kufuata njia hii ya haki, njia ya tauhid, kwa shubuhati tofauti tofauti, na kwamba kile wanachokifanya ni sawa, haina neno. Minha, miongoni mwa hizi shubuhat, qauluhum, ni wao husema, nahnu la nushriku billah, sisi tukifanya haya hatumshirikishi Allah, bal nashhadu annahu la yakhluqu wala yarzuqu wala yanfa'u wala yadhurru illa Allah wahdahu la sharika lah, bali twashuhudia na twakiri kwamba Allah subhanahu hakuna anayeumba, hakuna anayeruzuku, hakuna anayenufaisha wala kudhuru isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala hana mshirika kwenye hilo. Nasema pia twashuhudia anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam la yamliku li nafsihi naf'an wala darra, hajimilikie mwenyewe nafsi yake manufaa wala madhara. Fadlan an Abdul Qadir au ghairi, kiwa Muhammad basi pia hata kina Abdul Qadir na mfano wake, yani Abdul Qadir al-Jailani. Qala Abdul Qadir ibn Musa al-Jailani ala ikhtilafin fi ismi abihi. Almuhim maarufu Abdul Qadir al-Jailani, katika tulimtaja ni katika maulama wa Kihanabila. Alizaliwa mwaka 471 akafariki mwaka 561 rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa alikuwa ni katika watu wema na ni katika alikuwa ni zahid al-abid rahimahullahu ta'ala. Sasa wao wasema maneno haya, sisi tukiomba ama Abdul Qadir Jailani hatukusudii kwamba yuwaumba, na haya baadhi ya maneno, lakini wengine wasema kwamba mawalii waweza kuumba, wengine wasema pia mawalii waweza kuumba. Kwa sio wote pia wanaosema hivi, baadhi. Kwa hiyo takwambia si hatukusudii kwamba wao waumba wao waruzuku, la, twajua Allah ndio yaruzuku. Walakin ana mudhnib, atakwambia mimi nakubali kama hili basi ni dhambi tu, lakini halinifikishi kwenye ama afwan, mimi ni mudhnib, yani nafanya madhambi, mimi nafanya madhambi, namkosea Mola wangu. Wasalihuna lahum jahun inda Allah, na hawa watu wema si kama sisi bwana, wana cheo mbele ya Allah, wamekurubishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi tuwafanya madhambi na huwezi kuwa sawa na ule mwema. Ni kweli sisi hatuko sawa na wale waliotuzidi kwenye wema, waliotangulia mbele za Allah, na wao wana cheo mbele ya Allah. Sasa mimi ninachokifanya, asema atlubu min Allahi bihim, sasa natafuta kwa Allah, yani natafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala bihim, kupitia wao. Sasa haya ndio maneno ambayo wasema. Majibu ya haya min thalathati awjuh, kabla sijasoma maneno musannifu nitayataja kwa ikhtisar. Min thalathati awjuh, yajibiwa haya maneno yajibiwa kwa njia tatu. Jawabu la kwanza, anna hadhihi almaqalat min maqalati almushrikin, haya maneno dhati yake ndio maneno ya washirikina waliokuwa mwanzo, walikuwa wakisema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Hata wale pia walisema sisi hatuabudu hawa masanamu wala hawa tuliowalekea, isipokuwa tu twataka watukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni jibu la kwanza. Pili, anna aljah alladhi lisalihin hadhun lahum la yalzamu minhu du'aahum. Hii kama wanacheo mbele ya Allah, hii ni hadhi yao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, lakini kwa kuwa wamepewa hadhi haina ulazima kwamba tuombe wao kwa kuwa wana hadhi. Fa inna Allah ja'ala lahum jahan wa amaraka bidu'aihi, Allah amewapatia wema cheo, lakini akakuamrisha umuombe yeye, sio upitie kwa masalihin. Wa amaraka biduaihi wa nahaka an duaihim. Kwa hiyo Allah yule yule aliyewapatia hawa cheo ndo alokuamrisha umuombe yeye. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Kwa hiyo huyo aliyewapatia cheo ndo alioamrisha umuombe yeye na uache kuomba hawa wema ama kuomba wafu hata kama ni wali. Tatu, anna al-abd al-mudhnib wa kulluna hu, kwamba mtu mwenye kufanya dhambi, na sote tufanya dhambi la shak, sote ni wakosa na tumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mwenye kufanya dhambi lam yu'mar idha iqtarafa dhanban an yaqsida as-salihin, hakuamrishwa hata siku moja akifanya dhambi awelekee watu wema, bal umira an yatuba ila Allah, lakini Allah amemwamrisha ukikosea rudi kwa Allah, watubu ila Allahi jami'an, tubu ila Allah, tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala jami'an, yote. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hakutuambia tukikosea tulekee wema tukatake watutakie msamaha kwa Allah, ametuambia watubu ila Allah, tumwombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Kwa hiyo ni majawabu matatu kwa njia tatu. Musannif rahmatullahi ta'ala alayhi asema fajawibhu bima taqaddam, mjibu kwa yale yaliyotangulia. Mwambie pia anna alladhina qatalahum rasulullah sallallahu alayhi wasallam, usisahau kwamba wale aliowapiga vita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muqirruna bima dhakart, walikuwa wakikiri yale unaoyasema, ndio anna hadhihi almaqalat min maqalati almushrikin. Kwa hiyo walikuwa wakikiri kile unachokisema. Wa muqirruna bi anna awthanahum la tudabbiru shay'a, na wao walikuwa wakikubali wale washirikina wa mwanzo kwamba yale mizimu yao haipelekeshi chochote katika jambo. Wa innama aradu aljaha washafa'a, walichokikusudia pia wale wa mwanzo ni kwa kuwa wale wanajah, wanacheo, na walichokikusudia ni wapate shafaa kupitia kwao. Waqara alayhi ma dhakara Allahu fi kitabihi wa waddaha, na msomee yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja kwenye kitabu chake na akaweka wazi, yani ayat za nini? Tauhid al-ibada. Yani msomee ayat ambazo amezitaja Allah subhanahu wa ta'ala zinazozungumzia tauhidul uluhiyya. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa hu al-azizul hakim wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim wa iyaya au fa iyaya fa'budun. Na ayat zote ambazo zazungumzia tauhidul uluhiyya, msomee hizi ajue kwamba sisi tumeamrishwa kumlekea Allah subhanahu wa ta'ala tu, na wale wa mwanzo walikuwa wakikubali kwamba hawa hawaumbi, hawaruzuku, hawadabir chochote, isipokuwa walikuwa wakiwaelekea wale ili wawakurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hayo maneno ni yale yale maneno ya washirikina wa mwanzo. Fa in qal, atakwambia ama mtu akisema hizi ayatu ulizonitajia nazalat fi man ya'budu al-asnam, hizi ayatu ulizozisoma zote wewe hizi bwana ziliteremka watu wanaoabudu masanamu, mbona nyinyi mwatuambia sisi aya hizi? Kaifa taj'aluna salihina mithla al-asnam, mbona mufanye wema ni kama masanamu? Am kaifa taj'aluna al-anbiyaa asnama, ama vipi nyinyi sasa mwafanya sisi twamlekea mtume, mbona mwafanya mtume kambe ni sanamu?
Fajawibhu bima taqaddam, mjibu kwa yale yaliyotangulia, yani mtajie zile ayati tena na umjulishe kwamba hizi ayat ama haya mambo yaliteremka kwa watu wote wanayemwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na si kwa masanamu peke yake. Fa innahu idha aqarra anna al-kuffar, mjibu na katika majibu mwambie ikiwa utakiri kwamba wale kufaru wa mwanzo yashhaduna birrububiyyati kulliha, wakishuhudia rububia yote, wakikubali kwamba Allah, yani vitendo vya Allah kuumba, kuruzuku, yote ni Allah subhanahu wa ta'ala, wakikiri pia washirikina wa mwanzo, hata kina Abu Jahl hawakusema kwamba yale masanamu ya ruzuku, wala hawakusema kwamba yale masanamu ya umba, walikuwa wakikiri kila kitu kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahum ma aradu mimman qasadu illa shafa'a, na wao hawakutaka chochote kwa wale wanaowalekea isipokuwa ni shafaa, walitaka wale wawatakie shafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin arada an yufarriqa baina fi'lihim wa fi'lihi bima dhakara, lakini huyu mtu ametaka kutofautisha kitendo chake na kitendo cha wale washirikina wa mwanzo kwa hichi alichokitaja kwamba sisi hatulekei masanamu, wale walikuwa walekea masanamu. Lakini na hili jaa alquran biibtali da'wati al-asnam wa ghairi al-asnam, lakini ukiangalia QUR'ÂN imekuja kubatilisha dawa ya kuomba masanamu ama wasiokuwa masanamu. Kwa hiyo ifahamike ashirk, shirk la yanhasiru biibadati al-asnam, shirk haijafungamanika kwenye kuabudu masanamu kwamba mshirikina anayepaka mtu alekee sanamu, la yanhasir biibadati al-asnam. Kisha kama akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, fadhkur lahu, mtajie sasa kuonesha kwamba hata washirikina wa mwanzo walikuwa sio wote wakiabudu masanamu. Fadhkur lahu anna al-kuffara, kwamba wale makufaru wa mwanzo, minhum man yad'u al-asnam, kuna wengine walikuwa wakiabudu masanamu. Wa minhum man yad'u al-awliya alladhina qala Allahu fihim, na wengine walikuwa wakiomba mawali. Allah subhanahu wa ta'ala sema ulaika alladhina yad'un yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab. Yani hii aya ala ikhtilafin baina almufassirin, lakini sahihi ulaika alladhina yad'un, yani kulikuwa na Waarabu wakiwaomba majini, wakiwaabudu majini, wakiwaomba wale majini wakaslimu. Waliposlimu wale majini wakawa wamlekea nani? Allah subhanahu wa ta'ala, wampokeshea ibada. Ikateremka aya ulaika alladhina yad'un, hawa ambao wao wawaomba wawalekea wao wenyewe, yabtaghuna ila rabbihimul wasila, wao wenyewe wataka nini? Wasila kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyuhum aqrab, sanani uko karibu, wewe ambao wapitia kwa jini ambao wakutakia shafaa kwa Allah, ama yule anayepitia kwa Allah moja kwa moja. Na hili kifahamika ndo mtu yani, hebu tuliza kichwa chako, fungua moyo wako, ufahamu tauhid. Wewe ukipitia kwa wali, wali ndio akutakie kwa Allah na kupitia kwa Allah moja kwa moja, ayuhum aqrab. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, mbona yoyote kati yetu yaweza kumlekea Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, hajaweka wasait wala hajaweka bawabin wala hujab, waweza ukamlekea Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Sasa ayuhum aqrab, yupi yuko karibu zaidi, yule anayepitia njia ndefu ama yule anayepitia moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo hawa walikuwa wakiomba majini, kwa hiyo si masanamu hawa. Hiyo ya kwanza. Pili, kuna wengine yad'una Isa ibn Maryam wa ummah, wengine walikuwa wakimuomba na kumfanya Mungu nani? Isa ibn Maryam alayhi salam na mamake alayha salam. Waqad qala Allah ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala sema mal masih ibn Maryam illa rasul, hakuwa huyu Masih mwana wa Maryamu illa rasul, isipokuwa si vinginevyo ni mtume tu. Qad khalat min qablihi ar-rusul, wamepita kabla yake mitume, yani si yeye wa kwanza pia kuwa mtume, kuna mitume kabla yake imepita, si la ajabu. Wa ummuhu siddiqa, na mama yake ambaye ni mkweli Siddiqa, kana yakulani at-ta'am, wote wawili Isa na mamake walikuwa kila chakula. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala hapa anataja walikuwa kila chakula?
Kuna faida gani kwenye kubatilisha ushirikina wao na kutaja kula chakula? Kana yakulani at-ta'am, kwa sababu alladhi yakulu at-ta'am dalilun ala dha'fi binyatihi yahtaju ila ma yuqawihi, sababu anayekula chakula ni dalili ya kwamba ni dhaifu, yahitajia cha kumpa nguvu. Ndio Allah akasema kana yakulani at-ta'am. Kwa hiyo ni madhaifu ambao wahitajia chakula ndio wapate nguvu, na Allah subhanahu wa ta'ala hasifiki kwa sifa hiyo. Kana yakulani at-ta'am. Pia mtu ambaye yakulu at-ta'am yakhruju minhu min al-fadalati wal-qadhurati mimma yastahyi al-insanu an yattali alayhi, hutoa vitu ambavyo mtu huona haya mwingine kuviona. Mtu anayekula chakula hutoa uchafu ambaye ataona haya mwingine amuone. Kwa hiyo Isa na mamake Maryam walikuwa kwenye hali hiyo, kana yakulani ta'am. Kwa hiyo mwenye kula chakula ana udhaifu kwenye njia kwamba yuhitajia cha kumpa nguvu, na ana udhaifu kwamba yuatoa uchafu ambao yuona haya mwingine auone, na Allah subhanahu wa ta'ala hasifiki kwa sifa hiyo. Kana yakulani ta'am. Unzur, angalia hivi, kaifa nubayinu alayat, kaifa nuwaddihu lahum alayat, kaifa jaa hadha albayan walwuduh. Unzur kaifa nubayinu lahum alayat, angalia tulivyobainisha hizi aya kwa mwenye kuelewa, ziko wazi kabisa. Thumma nzur anna yufakun, kisha angalie baada hapo pale wanapoenda, aina yadhhabun, anna yufakun, aina yadhhabun wa bimadha yatamassakun. Angalia waenda wapi, washikamana na nini, na bi ayi madhhabin yadhhabuna ilayhi, na kwa madhehebu gani ama njia gani wao waelekea. Unzur anna yufakun. Qul, waambie Mtume Muhammad, atabuduna min dunillah, hivi mwabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukisema atabuduna min dunillah, isije kwenye akili yako kwamba ibada mpaka urukuu na usujudu. Kama wachinja kwa ajili ya mzimu, wachinjia kaburi, wafanya istighatha, waingia kwenye hiya. Atabuduna min dunillah ma la yamliku lakum darran wala naf'a, hivi mwabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala vitu ambavyo havimiliki kwenu nyinyi madhara wala manufaa, haviwezi kuwadhuru wala kunufaisha, mkamwache ule ambaye yuwaweza kudhuru na kunufaisha. Wallahu huwa as-sami' al-alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni yuwasikia yani yale vile mnavyoviomba, na yuwasikia zile dua zenu mnazozipeleka kwa wale. Al-alim ni mjuzi wa kujua zile dua zenu na aliomo ndani ya nyoyo zenu yale mnayoyakusudia katika kuabudu hao mnaoabudu. Wadhkur lahu qawlahu ta'ala, pia mtajie kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha hizi zote washirikina wa mwanzo hawakuabudu masanamu peke yake, sio wote waliokuwa wakiabudu masanamu. Mtajie kauli ya Allah kumtolea ushahidi, wa yauma yahshuruhum jamia, siku Allah subhanahu wa ta'ala akiwafufua watu wote. Thumma yaqulu lilmalaika, kisha atawaambia malaika, ahaulai iyyakum kanu ya'budun, yani hawa ndio walikuwa wakiwaabudu nyinyi, nyinyi ndio walikuwa muabudiwa. Qalu subhanak, sema subhanak, umetakasika. Anta waliyuna min dunihim, wewe ndio wali wetu kinyume na wao, sisi wenyewe tukuabudu wewe, hawa walikuwa sijui hawatuabudu sisi. Bal kanu yaabuduna aljinn, hao ulize vizuri, labda walikuwa wakiabudu majini, lakini sisi tukulekea wewe, tutakubali vipi mtu atuabudu? Bal kanu yaabuduna aljinna aktharuhum bihim mu'minun, wengi wao walikuwa wakiamini majini. Wa qawluhu ta'ala, mtajie na kauli ya Allah, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, pale atakapomwambia Allah atakapomwambia Isa, ewe Isa mwana wa Maryam. Qila ni aliporufaishwa kwenye mbingu, yani ilikuwa ashaambiwa. Qila ataambiwa bimaana siku ya Kiyama, na hii imekuja sigha madhi kufanya taukidi ya hii khabar kwamba ni thabit la shakka fihi. Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, usahihi ni kwamba kama alivyorajihisha Ibn Kathir, tofauti na Ibn Jarir. Ibn Jarir asema ishapita, lakini usahihi kama alivyotaja Qatada ni kwamba ni siku ya Kiyama. Ataambiwa a anta qulta linnasi, wewe ndio umeambia watu, ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, kwamba munifanye mimi, yani umeambia watu wakufanye wewe Isa Na mamako kwamba ni miungu miwili kinyume na Allah. Na hii ataambiwa hivi mbele ya manasara, tawbikhan li amrihim, kufanyiwa tawbikh na kufedheheshwa ala ruusi al-ashhad, watu wote wakishuhudia siku ya Kiyama, Isa akiwaruka manasara waliodai kwamba yeye ni mwana wa Mungu ama ni Mungu. A anta qulta linnasi ittakhidhuni, wewe ndio umeambia watu nifanyeni mimi wa ummi ya ilahaini min dunillah, na mamangu kwamba ni miungu miwili kinyume na Allah. Qala subhanak, subhanak, umetakasika. Na at-ta'bir bit-tasbih aula min at-ta'bir bit-tanzih, at-ta'bir bit-tasbih aula min at-ta'bir bit-tanzih. Sana mustalahati yatajwa tanzihu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hadha al-lafz lam yarid fi an-nass. Tanzih hakuna kwenye Qur'ani wala Sunna, aula ni kusema ta'bir kwa at-tasbih, sababu ndio iliyokuja kwenye Qur'an na Sunna. Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, haiwi kwangu mimi nikaweza kusema jambo ambalo si haki kwangu mimi kusema, sikusema hivyo mimi. In kuntu qultu, ikiwa waona nilisema, faqad alimta, basi wewe pia wajua, ushajua kama nilisema. Kwa nini? Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, wewe wajua kilichoko ndani ya nafsi yangu wala mimi sijui kilichoko ndani ya nafsi yako. Innaka anta allamul ghuyub, kwa sababu wewe ndio mjuzi wa yale yaliyofichika. Kwa hiyo haya hizi zote kuonesha ushahidi, wale washirikina wa mwanzo hawakuabudu masanamu peke yake, waliabudu malaika, wengine wameabudu Isa ibn Maryam, na ayati zilizokuja zimekuja kubatilisha kila kile kitakachoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala ni ushirikina, bila kuangalia kinachoabudiwa. Yani kila ibada yoyote ukimpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, huo tayari ni ushirikina. Haiangalii yupi ndio umemwabudu, haiangalii kwamba lakini malaika, lakini ni mtume. Hapana, hata awe mbora, madamu ibada ile yastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, hufai kumpelekea yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqul lahu, mwambie, a'arafta anna Allah kaffara man qasada al-asnam wa kaffara aidan man qasada as-salihin. Umeona sasa, umejua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewakufurisha waliowaelekea masanamu na amewakufurisha pia waliowaelekea watu wema. Waqatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na umeona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapiga vita wote bila kutofautisha wanavyoviabudu, kawapiga vita wote. Kwa hiyo yote atakayempelekea ibada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, la shakka huyu amefanya ushirikina bila kuangalia yupi anayemwabudu. Tasimamia hapa insha Allah. Shubha ya pili itakuja kuitaja kesho biidhnillahi ta'ala. Na la shaka hapa tapata umuhimu ya kufanya ama kufahamu tauhid, na hii ni rifq kwa ibada. Wewe unaje ukifa kwenye hali hiyo hueleweki, unkufa na ushirikina wala unkufa na tauhid, yani hueleweki. Kwa jitakase yale mambo ambayo yana wasiwasi, yana shaka, usifuate duat ambao walingania kwenye upotofu wakakupambia mambo ambayo ya kishirikina, wakakuonesha kwamba hayana shida, kisha baadaye shida itakupata wewe ukiondoka kwenye huu ulimwengu. Utasikia watu mathalan mtu sijui kufanya albadiri, yani wewe mlekea Allah, yani Allah yasema idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wewe wataka watu wa Badri wakusikie kisha wakupelekee dua yako kwa Allah, wakati sema tu wasikiwa. Sasa mambo mengine ajabu ajabu sana, yani waacha kumlekea Allah ambaye wakusikia, walekea watu ambao huna uhakika pia kama wakusikia, na bila shaka hawakusikii, wao wana yao kule, wakusikize wewe kunani? Sasa wallahu almusta'an. Hii ibada ama hii da'wa ya tauhid ni da'wa khalisa, ni da'wa ya rusul, ni da'wa ya mitume wote, na hakuna atakayepinga hii da'wa ya tauhid isipokuwa muanid, yule ambaye ameamua tu ataka kupotea, basi hatuna la kufanya. Kama umeamua wewe kupotea sawa, lakini kama kweli wajiogopea nafsi yako na waogopa moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi fahamu tauhid na ufuate na ujinasue na kila ibada ya ushirikina. Wa sallallahu wasallam.
وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.